Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Kipotoshi, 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 my daughter.
Ah. Eliudi my son, unanikosea kwa kweli. Mimi vizuri sijatenguka.
Ndio, ndio.
Ge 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 ge.
Unataka kumfananisha Lamata Leah na Koi Mzungu?
Kwa hiyo koi si chochote.
Sijasema hivyo, umeninukuu vibaya. Ndio, ndio.
Umemwona Simkita?
Ndio, nimemuona. Si ndiye anauza iPhone 7?
Ndiyo. Je, amekupa chochote wakati mimi sipo?
Hapana.
Basi Simkita.
Hana moyo wa kutoa.
Basi Simkita, nyanyuka kabla tujakuumbua.
Ndio, ndio.
Ge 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 ge.
Je, kipotoshi tumekuja kwenye harambee au kuperform? Mbona wachangisha pesa? Ndivyo tulikubaliana?
Je, hizo pesa zikitoka hautachukua chochote?
Hapana, pesa mwanaharamu, tutachukua kichanga. Sasa.
Basi ambaye alikuwa hataki ndo anapokea.
Na
Hakika njaa ni mbaya sana.
kipotoshi,
Je, tuendelee kutaja watu tunufaike na chochote?
kama imekupendeza na tunabarikiwa, fanya hivyo.
Ndio. Sawa. Je, umemwona Bongo Magari?
Ndiyo.
Bongo Magari ni nani?
Bongo Magari ni kijana aliamua kuacha uhuni, kujitafutia kwa njia halali. Je, hicho kitita ulichopokea kutoka kwa Alice, unajua kimetoka Lamata vile?
Hapana, mmoja anatuhesabia 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, kipotoshi. Najua wewe ni mwaminifu. 8, 8. Anajua ambao tuna majukumu. Kipotoshi, kwa maneno uliyoongea ni wazi wewe ni mtu wa starehe.
Ina maana tuendelee kutaja watu au nifanye performance?
Nafikiri
Tuulize kwanza waliopo kama wanapendezwa na utoaji huu.
yes. Je, Watanzania, je, mnafurahi na kile tunachopewa? Je, ni kweli hana baya tajiri? Kama jibu ni ndio, haki zote zimehifadhiwa.
Je, umewaona Konitech?
Yes, nimewaona.
Wamekaa wapi kama umewaona?
Mkono wangu wa kuume.
Basi hakika Konitech huwezi ukatuangusha. Nge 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 nge.
Kiu, kiu.
Usifikiri hilo draft ni kucheza kete, ni pesa zinaongea.
Ya, asante sana.
Asante. Asante.
Je, huoni aibu kupokea hela kwa watu uliowazidi umri?
Je, asante sana kwa kweli.
Asante sana.
Je, pesa zako na zangu zipi nyingi, tuchange au kila mtu abaki na chake?
Nafikiri kila mbuzi angekula urefu wa kamba yake.
Abadani, usiolijua likawa na usiku wa giza.
Kipotoshi, nikuache uwahudumie Watanzania.
Sawa, naomba ushike hizi pesa uende nazo kule, maana najua mtapata zingine.
Yes. Hakika mtu wewe na kitambaa cheupe muko hivi.
Najua hatujamaliza pesa ya ukumbi, hizo hapo zitatusaidia.
Yes. Kipotoshi, je, unajua kule Mbeya anamsomesha baba yangu?
Naam. Basi naomba hizo pesa shike Lamata au ndio master.
Baba, endelea, tutarudi tena.
Sawa.
Fanya kazi. That's my boy. By the way, I love you so much. My daughter.
Asante sana.
Kill the show.
Shida tumechekesha tukiwa wawili. Je, peke yangu wataitika?
Kipotoshi, sina shaka na wewe.
Pendeza. Basi nikupeleke Kyela. Watashangaa Kyela. Umekuja na Harmonize? Hapana. Sasa kuna story nitasimulia kuingia kwenye story ya pili. Wengi wanaijua. Mimi niliwaambia nafanyaga ujinga sometimes. Kuna kipindi niliamua tu kumtest babangu kama je ana msimamo au anapenda watoto. Nilikuwa nakaa naye nyumbani mimi, dada yangu na baba yangu. Sasa nikawa nimesajili laini mpya. Nikasema ngoja nijaribu kumtongoza babangu nione msimamo wake. Nikamtumia SMS baba, niko naye sebuleni, nikamwambia baby mambo. Nikashangaa mzee anatabasamu anatoka nje. Nikamwangalia kabla hajafika nje nikamchapa na nyingine, baby mbona kimya? Akasema samahani nilikuwa naoga baby. Sasa Ana akili kweli huyu. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nimemtongoza dadangu, kwa hiyo hiyo namba kama amekubali. Kwa hiyo nikawa nazungusha tu wote hapo ndani sasa. Kwa kuna muda nimekaa hapo namtumia baby dadangu SMS, baby nitumie nyumbani kwako nipaone. Namtumia na mzee, baby nitumie kwenu nipaone. Basi tuko sebuleni hapo naona mzee na dadangu wanarekodi video hivi. Mimi nawaona wanarekodi, wanatuma pa. Mimi naangalia najiona mimi mwenyewe nimekaa sebuleni hapo. Sasa kuna muda nawaambia mzee, baby hii haijaonekana vizuri. Mzee ili sasa asimame, nawaambia haya tokeni hapo sebuleni. Anatufukuza, anarekodi nyingine ananitumia. Naangalia, kuna muda mwingine tunaamua kumsumbua, baby nitumie video nione ukicheza. Niko naye hapo sebuleni. Namuona mzee ananyanyuka anaenda chumbani kwake sasa. Anatoka na jasho anatuma video nne, chagua moja kati ya hizo. Amelowa mzee, amelowa, amelowa. Ambia mzee huyu shida zake hizi. Sasa eti hiyo story nilisimulia naye alikuwepo kama amechukia, eti juzi yuko Mbeya, eti naye akataka kunilipiza, eti ananitongoza mimi. Ambia mzee utaisha wewe. Sasa shida aliyokosea yeye ni kwamba ameweka DP picha yake, sio ajui haya mambo. Kwa mimi namuona kwamba ni yeye. Eti baby mambo, naambia mzee huyu. Naambia na mimi namjaribu, poa vipi? Safi, tuonane lini? Unajua kuna muda nikimsumbua anatoka kwenye upenzi anaanza kuwa kama mzee, kipotoshi nitakupiga. Ah. Kwa anashindwa kujielewa. Na juzi na nilienda hospitali, unajua hakuna kitu kinauma, daktari anamuita au manesi wa field ajaribishie kwenye kalio lako kuchoma sindano. Ile hali iliniuma sana. Wewe Stella unakaa njoo kujifunza kuchoma sindano. Mimi niko hapo nimetoa suruali mpaka huko. Akasema haya, shika, unajua anashika shika kalio na mimi makalio yangu moja jeusi sijui limetoka wapi. Shika shika pale, katoa sindano, akachoma. Mshipa huko juu, hebu chomoa. Basi anachomoa. Yaani wanajaribisha kwenye kalio, haya twende. Haya kapaka paka pale, wanapaka spirit ile kwa kalio na unasikia la baridi baridi hivi. Basi akananilia akachoma tena. Yes, haya chomoa. Wakati hajachomoa akaja daktari mkuu eti, sasa hii dawa mbona mjachanganya hii kubwa? Huyu ni mtu mzima, anatakiwa cc 42. Hebu changanya na hiyo. Kwa anachomoa, alafu mtu wa kiume achome kushoto, anachomwa kulia, itabidi nibadilishe kalio yani. Sasa wengine wanaanza, yule daktari ananifahamu, huyu ni mchekeshaji huyu. Kweli aisee. Basi wanaongea pale huko ananichoma choma sindano. Sasa wakati amenichoma akawa amenipaka huku dawa ili inanili vizuri, ni dawa ingie. Sasa akasema usivae nguo. Wakaenda kuitana, jamani Kipotoshi kaja hospitali. Wako wengi hapo ndani, wamesema nisivae nguo. Sasa kuna dada mwingine ananifahamu, eti wewe ni msanii? Ingia Instagram andika Kipotoshi. Dada anaandika sijui jina alione eti silioni, njoo niandikie. Naenda kwa dada yule, makalio yangu wazi, nafanya tu hivi. Unamsachia, mwingine anasema na mimi njoo. Kwa unaenda unazunguka tu wanakuangalia, hata wana shida. Hapo watu wakiongeleaga swala la makalio wanakaa kimya. Hivi umewahi kujiona kama wakati unafanya na nini wanaume? Umewahi kujiangalia makalio wakati unafanya mapenzi? Mimi nafanyaga ujinga sometimes. Nachukua kioo naweka hapo mbele. Na nataka nione yakoje. Dada Ramatu utanisamee kidogo. Mimi akili jamaa amefurahi sana. Fresh eh? Sawa. Nimalizie nyuma nishuke. Nimalizie. Kwa hiyo niko hapo na naliangaliaga hivi. Unajua unaweza ukajiona wanaume unaangalia makubwa lakini ukiwa unafanya pesa sio unakwenda yanakuwa madogo hivi. Mimi najionaga mpaka kwenye kioo napeleka yani nafanyaga hivi kidogo na sasa mimi ni mpumbavu, kuna muda naagandishaga na Asanteni sana jamani, naitwa Kipotoshi. Akonye tena makalio. Eh? Bado moja. Ya haya makalio. Si makalio mzee na mambo yale ya wengine Rwanda. Eh? Alafu watu wa huku ni washenzi. Eliudi. Naam. Aha, huyu jamaa ndo amecheka kwenye sala ile bana. 1000.
Anaitwa Omi Makati kutoka Zanzibar. Njoo kaka, njoo.
Njoo. Hawa ndo wanarukaga Zanzibar kule kama mnawafahamu.
Mambo. Njoo kaka, mpendeza sana. Sogea, njoo kaka.
Tuombe wachekeshaji wote tupande hapa jamani.
Kabla ya wachekeshaji usi.
Rudishe hiyo hela, wewe ni mwenzako. Kipotoshi, wewe na utakuwa na watoto, unachekea tumboni. Cheka. Okay.
Hivi mnaporukaga pale mnapata hela nyingi. Safi.
Safi sana bwana. Shukrani sana. Huyu ni mwanetu kutoka Zanzibar pale.
Asante sana. Amesafiri.
Ya anaruka makachu, anaitwa Umi Makachu. Nafikiri mnamuonaga anavaga haka kadude. So ametoka tangu kule, investment aliyoifanya. Ungeweza hizi nguo utunze kwa ajili ya mambo mengine, lakini umekuja, umetuheshimisha.
Ndio.
Hatushei tumbo, ni upendo wa namna gani?
Asante sana kaka.
Umevuka maji gemezo kama Yona. Asante sana mwanangu, shukrani sana.
Chicha, umemaliza ugomvi wako na huyu? Alafu dada Lamata, kuna kitu kinaniuma sana. Huyu anafurahi sana yeye kuwepo Jua Kali, mimi sipo. Naomba yule nanilii asioe au Wanyakyusa warudi Mbeya, simu yake ishie hapo. Ili tubaki tunateseka wote huko. Anapata hela mara mbili kweli, lakini umeona mwenyewe amejaza, maanake ofisi yake ina hela, unaweza kumwachisha kazi huyu. Kweli.
Dada amesimama imara, hatotikisika kama vile Kipotoshi. Investment.
Tuko na nini pale?
Aha. Oh, okay, na kipekee kabisa kwanza kabla hatujani let's take it serious. Kama muziki sio ambao mko nao kwenye generation ya comedy. Sasa hivi ni usiku sana lakini bado mmejaa. Kiukweli tungeweza kulia, lakini sasa kwa sababu ya muda pia. Lakini najisikia furaha sana ninapoona watu mbalimbali, viongozi mmekuja kwa ajili yetu. Hii ni heshima sana kwa stand up comedy, yani mmeheshimisha hii kitu.
Sana.
Nafikiri kiongozi wa serikali yupo hapa sasa hivi, mnaweza mkaanza kufanya jambo mheshimiwa, kwa ajili hata ya kuwa na tuzo. Hili jambo kikweli liko serious sana.
Na niliwaambia amefika hapa kwa sababu yangu, mimi ndo rafiki yake wa karibu.
Yes. Yeah.
Lazima watu wajue nani amemleta.
Okay, sasa hapa amekuja amesimama kama kiongozi anayesimamia wananchi wake.
Yeah.
Wewe ni rafiki yako, mimi ni mwananchi wako.
Ni mtu mstaarabu sana.
Tusigombanie hilo.
Yeah, kwa uongozi wa mtu ndio tugombanishe.
Yes.
Ndio.
Kwa tunashukuru sana jamani, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa namna ambavyo ametoa pesa. Tumepewa na watu vijana wadogo kabisa ambao wanafanya biashara. Mnaweza mkasimama pale Bena. Wote tusimame ambao mmetusponsor Manovo, lakini umekuja kwa ajili yetu. Kwa tunashukuru sana brother, asante sana kwa upendo wako.
Tunashukuru sana kaka.
Keep pushing kama Koi alivyosema kile Kiingereza sasa. Yeah. Kwa and jambo na ni Waeli Fashion, tunashukuru Lamata Village.
Lakini tusimsahau dada yetu ni Waili Fashion. Na Venance simama naye ametoka China Venance.
Vanessa ametoka China Plaza.
Venance ametoka China Plus.
Venance.
Kikubwa huyu ni China.
Kikubwa ni China. And by the way, naomba nitumie nafasi hii kutangaza kwa watu ambao unajua kuna watu mmetoka Mbeya. Tarehe 26 mwezi huu wa kwanza, kwa mara ya kwanza Cheka Tu itakuwa inafanya show yake pale Tugimbe na mimi nitaenda nyumbani. Kwa hiyo asanteni sana upendo mlionionyesha na mliotuonesha na ndugu yangu hapa, tunashukuru sana. Comedian wote tunaona mko hapa kwa wingi wenu.
Yes.
That we call love.
Yeah.
Mungu awabariki sana, tuendelee kufanya hivi hata kwa mtu mwingine akiandaa. Cutting Master, ungeweza ukae saa hizi ufanye mambo mengine, lakini umetunyoa, tumependeza.
Lakini umetunyoa, tumependeza.
Mungu akubariki sana.
Na mimi nichukue nafasi hii kutangaza show yetu ya Cheka, jamani.
Yes. Ukiwa na kitu cha ndani.
Samahani sana, Kisori upo hapa.
Kisori yupo. Yes.
Tubaki na show yetu ya 26 tunafanya pale pale PSSF. Kwa hiyo karibuni ambao mtabaki Dar. Na uzuri ni kwamba Cheka Tu anaondoka, tunabaki wenyewe na mji. Kwa hiyo karibuni sana tarehe 26.
Yes.
Tunafanya pale.
Yeah.
Yes, Kisori tayari umeniwakilisha kumbe.
Yeah, na Cheka Tu tutakuwa na show pia tarehe 2 mwezi wa pili hapa hapa Dar es Salaam. Kwa yani vinakimbizana hivi. Tunamaliza tunakuja. Kwa sababu utamaduni unakuwa.
Sawa.
So shout out to you bro, umetusupport sana na kila mtu tunatamani tutaje kila mtu, kama tumekusahau tusamehe.
Umesahau Vincent yuko na mke wake kule.
Nani?
Vincent Kilegio.
Kilegio, asante sana kwenye umri wako. Hiyo laana unayovunja mahusiano watu itakurudia.
Unaachanisha?
No bana, tuna appreciate sana mchango wako mwanangu. Umefanya yani social network zimekuwa ni biashara. Pia unatuonesha mambo ambayo hatukuyajua. Mwingine kuangalia tu wewe vitu vinavyofanyika anaachana na mwenzie anagundua kuna ndio matunda ya kuwa na wewe. So tunawashukuru sana jamani, tuwatakie safari njema. Watu wa Kimara usiondoke peke yako. Ulizaneni mwenzangu wapi, mwende wawili wawili. Kuna mbwa sasa suka. Yeah.
Kimara Suka.
Yeah. So asante sana kwa muda wenu, Mungu awabariki mpaka wakati mwingine.
Yeah.
Shout out to you Jua Kali. Hey, love, I see you my girl.
Karen Simba umemwona?
Nimemwona kale alikuja hapa. Yuko anatoka Dream Cosmetic.
Yes, yuko na bosi wake pembeni pale.
Yeah, shukrani sana.
Yeah. Kanumba, tuko pamoja kaka.
Alafu unajua nilipokuwa Mbeya walikuwa wanaonekana Patrick na Jeni, yani walikuwa kama wadogo, kumbe ni wakubwa tu.
Sasa hivi Amekuwa.
Ya, shukrani sana jamani, asanteni sana, asanteni sana kwa upendo wenu.
Sawa.
Tunawatakia usiku mwema na happy new year. Ya, mwaka huu katembea.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.